Hizi zinaitwa CAF Ranking Global. CAF walitoa hii ya CAF sio yangu. Walitoa 2016 12, sasa mwezi wa 12, si ndivyo? Walitoa baada ya Yanga kucheza hatua ya makundi kombe ya shirikisho. Najua unakumbuka. Baada ya kuwafunga APR kwa kukutana na wale wa Angola. Hapa chuma mbili tunapiga taifa, kule chuma moja didi ya dakika penalti. Tunakumbuka ligi ya Bongo tujue iko nafasi ya ngapi na Yanga iko nafasi ya ngapi, tuangalie hapa. Hii ni CAF. Muone hii 2016 61 mwezi wa 12. Ya kwanza TP Mazembe.
Sasa mwalimu
Sikiliza. Ya pili tunamaliza. Hapa tunamalizia tu. Muona hapa? Yanga iko nafasi ya 26. Waambie ni shaka Yanga nafasi ya Madunduka katika timu bora 42 ya yumo. Umu hizi nawapa nyie mkatoe kopi. Kaka hizi nawapa nyie, umesikia?
Mwalimu, timu hii Afrika nzima,
Sasa hii hapa chukua hii hapa 2016, hii hapa Afrika nzima, chukua hii hapa muangalie.
lakini Yanga ilikuwepo,
Si hapa naona nafasi ya 26, si hapa andishi au mimi nadanganya? Mimi nadanganya.
lakini si miaka ile.
Hiyo 2016 hii ni Yanga iko bora. Sasa wazungumza ligi kuu iko nafasi ya ngapi baada ya Yanga kutia makundi ambao kila siku nawaambiaga.
Sasa hivi wanakuambia Simba iko bora
Sikia basi brother. Hii ni twende kwa mjadala wa kisomi ili watu wapate maarifa. Umeona hapa? Hizi ni nchi. Tanzania iko nafasi ya ngapi waandishi? Ya 16. Nafasi ya baada ya Yanga kuingia tu ya makundi kucheza hatua shirikisho 2000 na ngapi? Na 16, ndugu zangu. Si mnanielewa? Tafsiri yake ni nini? Kama ligi iko nafasi ya 16 2016, Yanga baada ya kutoa ligi nafasi ya 48 mpaka nafasi ya 16 ni viwango 22. Unanielewa sijui? Leo ligi iko nafasi ya 6. Tafsiri yake ni nini? Kama hata wao wamefanya ndani ya miaka, tufanye ndani ya miaka 4 au 5, si ndio? Achukua 16 mpaka 16 16, si ndio? Kwa nafasi ya 16. Leo kuna nafasi ya 6, sio? Tuseme ameongeza viwango 10. Aya 22 na 10 ipi kubwa? Sasa 22.
22 kubwa.
Sasa tukisema Yanga ni wakubwa kuliko timu yoyote tunadanganya. So mimi kwa mujibu wa nani? Wakafu hizi.
Bwana, tutoke kwa timu ya taifa kidogo.
Sasa hapo
Timu ya taifa bwana, kama tunavyoona mambo ndo haya AFCON. Mambo yameanza bwana, kuna baadhi ya mashabiki wanakuambia mafanikio ya Yanga ambao wameyapata na timu Yanga ilivyokuwa bora imesababisha pia na timu ya taifa kuwa bora. Tambo hizo za wananchi.
kwanza kwa kipekee ni lazima tuwashukuru national team, yani tuwashukuru kwanza Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amefanya katika michezo katika nchi hii. Cha pili ni lazima tuwashukuru uongozi wa TFF kwa kazi kubwa ambao wamefanya katika nchi hii. Cha tatu lazima shukrani na utukufu tumrudishe kwa Mungu ambaye ameumba nyinyi waandishi wa habari kuripoti hii national team, kupigia kelele na kukaa sawa. Cha nne ni wachezaji kwa ujumla. Cha tano lazima tushukuru Young African kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ndani ya misimu hii miwili kuitengeneza national team. Usione kazi nyepesi. Yaani ukiona ule ukuta wa nyuma wote wa national team wote wanaume Young African wametoka. Lakini unaona karibia mpaka sasa hivi wachezaji 12 wameitwa wametoka Young African kwenda katika vilabu national team tofauti tofauti. Madunduka umetoka watano tu. Sio kwa bahati mbaya. Yaani ile ni squad ya wachezaji ambao walikuwa bora ambao wametoka Young African. Lakini kwa kipekee mwa national team Yanga ametoa wachezaji karibia 8 wapo katika national team. Nao 90% wamecheza ndio wamebeba. Lakini wachezaji ambao wamecheza, wachezaji wa Yanga wana experience ya mashindano, wamecheza finali kombe kubwa. Mimi wachezaji wana exposure, wachezaji walikuwa na walimu wazuri, ndio haya matunda. Yaani leo unamuona Baka anaanza nyuma na mweka Males atembei. Si unanielewa siri? Yaani Dickson Job anachukua shavu la kulia na ubonda. Mchezaji wenu pendwa hayupo. Kwa sababu Dickson Job kapita katika hizo level under 17, under 21, under 23 pamoja na national team. Ubora wa umebeba hao mashindano. Lakini sio ubeba mashindano, ubora wa Yanga ndio ikasababisha mpaka ligi nafasi ya 6. Yaani nafasi ya 6 hii ya ligi kuu ni 80%. Yanga amebeba huo ubora. Kwa ubora wa ligi ambao umesababishwa na Yanga ndio wachezaji wengi wanavutikwa kuja katika ligi kuu Tanzania bara. Wale wachezaji wanakuja kubadilishana uwezo na wachezaji wa kibongo kuwapa challenge. Ndio maana wachezaji wa kibongo sasa hivi unaona wako vizuri kwa sababu huo ni ubora wa Yanga, sababu wanavutia wachezaji wengi kuja katika ligi kuu Tanzania bara na kupata hiyo exposure na experience. Ambao wakipata experience wanakuja katika national team ndio wanafanya hayo mambo. Sio kwa bahati mbaya. Kwa muda mwingine wapeni maua yake Yanga kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Bila Yanga kuwa imara, National team isingekuwa imara. Bila Yanga kucheza finali, leo national team isingeenda Ivory Coast. Kwa kuna muda mwingine mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa Yanga ndio wamesababisha haya mambo yote kuwa vizuri. Sasa kama Yanga asingeenda kwa Algeria na zile fitina, wewe usimamwona Dismas waonyesha makopo, lakini Sojobo anambia tulia. Sisi tumepigwa mabomu hapa zaidi ya 30. Yaani tumepigwa mabomu, virungu vimepigwa, michupa, mimawe, lakini tumewakaisha hapa Algeria.
Kwa hiyo mwalimu atakasema yote mambo ya Yanga.
Brother, sisi ni next level, wengine ni baba level brother. Niambie sasa. Kuna kipya? Kipya maana yake national team, lakini lazima tuambie na nyinyi waandishi. Tumieni maiki zenu, tafuteni watu ambao wanaweza kusaidia national team. Tumieni kalamu zenu kuandika mambo mema katika nchi hii. Tumieni hizi maiki zenu kuibrand national team.
Lakini
Mimi nashukuru nyie wote ambao waandishi mmekuja, lakini nyie wachambuzi ambao wanakaa kuikasifu national team. Brother, mimi nakwambia hivi, ni kweli ukisoma katika katiba ya Jamhuri ya Tanzania ibara 18 wanatoa uhuru wa mawazo, lakini asilimia kubwa ambao wanatoa uhuru wa mawazo ubongo wao ni mchafu. Sisi ambao wenye ubongo mchafu msafi ndio muda mwafaka mchukue mawazo yetu. Sasa hapa mama, mimi habari za ndani, mimi siko karibu kule, wewe unafahamu niko karibu kule.
na Ikulu.
Mama anayalika national team. Sasa wale ambao wametukana national team hatutaki kuwaona. Umeelewa sio? Nimepata habari bunge imealika hii timu. Sisi kwenda bungeni, wale ambao wametukana wasio sehemu. Sasa wale watu ambao wamehangaika na hii timu wapewe nafasi, wale ambao wametukana na timu wakae pembeni. Si umeelewa sijui? Yaani mtu ambaye ametafuta kuni ndio muda mwafaka kula chakula cha mezani. Sasa hujatafuta kuni lakini unataka kula chakula. Yaani wewe unatukana national team alafu na Ikulu unataka kwenda. Yaani umetukana national team, mama atoa dege Ivory Coast hiyo 2024. Yaani mtake msitake chukua hiyo. Mama atoa dege. Yaani mama atoa dege. Wewe umetukana national team, umetukana wachezaji, umetukana viongozi na bado tu unataka dege la mama ulipande. Ah, it is enough, imetosha. Nyie tukaneni, sisi wengine tuendelee kupambania nchi yetu. Narudia tena. Sisi ni Watanzania. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania. Na Tanzania tujazaliwa bahati mbaya kuwa Watanzania. Ni neema tu ya Mungu. Yaani Mungu kuna nchi mbili ambazo amezibariki. Amebariki Israeli pamoja na Tanzania peke yake, ambao ndo Mungu ametoa hizo baraka. Sasa sisi tuko katika nchi ambayo Mungu ametupa baraka. Hizo baraka lazima tuzitumie. Sio baraka za Mungu baadaye mkaanza kufanya maksudi kuanza kuzalibu. Mungu anatupenda sisi, ndio maana tumeenda AFCON. Kwa nini Kenya hawapendi kwenda? Uganda hawapendi? Niger hawapendi? Mungu amesema ni wakati wa timu ya Taifa Stars kwenda kufanya makubwa. Na mimi nakuhakikishia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunacheza finali ya Ivory Coast.
Shukrani.